Mimi shoga yangu kwenye kikao mimi siendi. Yaani hivyo tu mimi siendi.
Kwa nini uende kwenye kikao?
Mimi siendi tu. Eje kutokea mauzauza saa 12 mimi nataka. Hata kama kikao kaitisha mwenyekiti lakini mimi kwenda siendi. Ah, kama mwenzangu.
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Labda tunataka tujadili matatizo ya hichi kwenye kijiji. Au wewe umelizika na lia kwenye kijiji?
Kulizika sijalizika.
Sasa kumbe kitu gani?
Wewe nenda tu uje kunigia mrejesho. Mimi kusema kweli siendi kule.
Labda kapata ufumbuzi mwenyekiti, tulitatue tatizo. Unaona la kijijini tunaishi hatuna hata amani. Twende shoga yangu tukasikilize. Mwisho wa tatizo hili labda litafika.
Jamani, mimi nimekwambia kama unaenda nenda, mimi kwenda siendi, wewe nenda tu. Uje kuniambia umeongea nini kwenye hicho kikao. Wewe kama unaenda nenda tu. Kwa heri.
Sasa mabwana, nimewaiteni hapa.
Ndiyo mwenyekiti.
Sawa.
Bwana, bila shaka huyu ametuita hapa kuhusu hili swala. Hichi kijiji kina mauzauza. Nimepita pa kupita, nimetembea pa kutembea, dunia nzima sijawahi kuona mauzauza kama ya kwenye kijiji hichi. Uliona wapi? Uliwahi kusikia wapi? Au kwa kuona nyinyi kutembea mwisho saa 11:30? Eh? Haya si mauzauza kwenye kijiji hichi? Na mgeni akiingia katika kijiji hichi kutoka inakuwa ni ngumu. Sijapata kuona, nimezunguka kote, nimetembea kote, lakini kijiji hichi kimenishinda. Haiwezekani mtu kutembea mwisho saa 11. Au mwenyekiti umetuita hapa unataka tuondoke?
Ni hivyo hivyo.
Sasa jamani, kama mada ilikuwepo hapa ni kuondoka, si bora tuondoka basi saa 11 haijafika.
Eh, ndio tuondokeni.
Mbona tunachelewa, tunasubiria nini? Tuondokeni.
Wazo zuri. Wazo zuri aliotoa hapa, lakini mimi naona kama tunachelewa.
Basi tusicheleweshe jamani.
Tuondokeni.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni mbona shikiki mama oh.
Acha twende saa 12. Acha.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama o.